Hilo lakini inaweza kutokea kwa sababu ndio ambavyo football inafanya kazi, lakini kwa ushahidi ambao upo, Wydad kwa mfano walicheza na Rivers United wakafungwa 2-1 ugenini wao, the response ilikuwa ni kushinda bao 6. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana ambavyo vitakuwa tofauti kwenye mechi ya ugenini kwa Simba ambavyo havikuwa kwenye mechi ya nyumbani. Na unajua ni kuhusu game plan na jinsi ambavyo watu wanaamua kucheza, lakini level of opposition ambayo Wydad wanaweza kuprovide, it might sound weird, lakini kama wangeamua kuja na game plan kwamba bana tunataka kuwafunga Simba nyumbani kwao, they could have done that kwa sababu wana wachezaji ambao wana huo ubora. Kwa hivyo mara nyingi tunaona kwamba timu za North Africa na Simba wana reputation fulani ambayo wamejijengea, ambayo wakati mwingine inamfanya mpinzani awe na aina fulani ya heshima kwake, kitu ambacho sometimes kinaweza kukusaidia ukashinda mechi yako ya nyumbani. Tunaona mara nyingi sana timu huwa zinafanya hivyo, na ndio maana sio mara nyingi timu inatakiwa kuwa iko kwenye kiwango cha chini sana barani Afrika kufungwa nyumbani kwake. And wakati mwingine sio hivyo, ni kwa sababu tu umekutana na timu iliyo bora. Lakini nikirudi kwenye alichouliza Twalib, alichomuuliza specifically Jemedari kuhusiana na nani alikuwa man of the match. Football ina vipimo vyake. Kuna macho yako, lakini pia kuna vipimo vya performance ambavyo kwa bahati mbaya sana kuna watu huwa wanatafsiri sio sahihi. Ndio maana unaweza ukasikia mtu anazungumza, anasema kwamba mimi siamini takwimu. That's normally a false narrative, kwa sababu takwimu sio kitu cha uongo. Takwimu ni kitu ambacho kimetokea na kile ni kipimo chake. Na kwa mujibu wa takwimu na ratings rasmi kabisa za mchezo wa Jumamosi ambazo ziko provided na taasisi ambazo ziko powered na statistic providers kama Opta, wengi walimtaja Sadio Kanoute kuwa man of the match, na ukiangalia kiundani kabisa, ukidissect performance yake, unaweza ukaona kwa nini alikuwa man of the match. Ukiangalia kwa jumla kwa dakika 90 alizocheza alikuwa na touches 47 overall kwenye mpira. Wastani wa pasi sahihi aliyopiga ulikuwa ni asilimia 76. Kwa pasi 26 alikuwa na 2 key passes kwa mtu ambaye ni defensive midfielder. Alikamilisha long ball mara moja. Alikuwa na ground duels alizoshinda, yani yale mapambano ya 1v1 dhidi ya wachezaji wa timu pinzani. Kwa mfano kwenye kujaribu kupokonya mipira alifanikiwa mara 5 kati ya 7. Aerial duels, ile mipira ya juu kwa height yake alifanikiwa mara 4 kati ya 4, yani hiyo 100%. Alipoteza mpira mara 8. Of course inafahamika kwamba mchezaji kama Kanoute dribbling sio sehemu yake ya ubora. Mara nyingi inabidi awe na mtu ambaye ni good passer pembeni yake ili yeye akifanya shughuli zake za kupokonya mtu mpira anaweza akamwanzia kwa square nyepesi ili yule mtu retain possession. Lakini pia alikuwa fouled mara 3. That shows you kwamba kulikuwa na specific instructions kutoka kwa kocha wa mpinzani on him. Na zaidi ya hapo alikuwa na clearance 2, alikuwa na interceptions 2 na alikuwa na tackle moja ambayo alikamilisha, lakini hakupigwa chenga hata mara moja. Na hii ukiangalia rating aliyopewa, yeye ndio mchezaji uwanjani aliyepewa rating kubwa kuliko wengine, except kwa mchezaji mmoja tu peke yake wa Wydad ambaye alikuwa ni central defender Amin Abdul Fat.
Kuliko mwingine.
Kwa hivyo kwa wale ambao labda hawakuona kwa macho yao, takwimu zinaashiria kwamba Sadio Kanoute alikuwa man of the match.
Zinasema ni Sadio Kanoute. Sawa, twende tukamsikilize Ismail Aden Rage, Lugano Israel amebahatika kumpata. Yeye anasema.